Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Hal ata ala al-insani, hakika zilimpitia Adam mtu, zilimpitia mtu, lakini hapa muradi wa mtu ni Adam. Hal ata ala al-insan, hakika zilimpitia mtu hinu min ad-dahri, sehemu katika zama, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Kulipita wakati mrefu sana hakukuwa na binadamu. Adam alikuwa hajaumbwa na dunia ilikuwepo na mambo yakiendelea muda mrefu. Hii dunia iliishi kwa muda mrefu bila ya Adam, ani bila ya wanadamu kuwepo. Inna khalaqna al-insana min nutfa, hakika sisi tumemuumba mwanadamu. Sasa huyu insani wa pili ni mwanadamu. Sasa yule insani wa kwanza ni Adam na huyu wa pili ni mwanadamu, mtoto wa Adam. Sasa mwanadamu maana yake ni mtoto wa Adam, ibnu Adam. Inna khalaqna al-insan, hakika sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin amshajin, kutokana na tone lililo mchanganyiko. Min nutfatin, kutokana na tone, ay ma'in qalilin, amshajin khalitin min ma'i rajuli wa ma'i almar'a, mchanganyiko kutokana na maji ya mwanamume na maji ya mwanamke. Amshaj ala mufrad bi wazni af'al, sawa. Nabtalihi, hali ya kutaka kumjaribu. Nabtalihi, hali ya kutaka kumjaribu. Tumefanya hayo kwa ajili ya kutaka kumjaribu, hali ya kutaka kumjaribu. Faja'alnahu, kwa sababu hiyo tukamfanya. Faja'alnahu, kwa sababu hiyo tukamfanya yeye samian basira, ni mwenye kusikia mwenye kuona. Halu muqaddara, waljumlatu hal min fa'il khalaqna. Nabtalihi, faljumla li hali ya fa'il khalaqna, ay muridina ibtila'ahu, hal yakun mwenye kutaka kumjaribu yeye. Faj'alnahu ay sayyarnahu sami'an basira, idha sam'in yasma'u bihi wa dha basarin yubsiru bihi. Inna hadainahu sabila, hakika sisi tumembainishia yeye. Hadainahu ay bayyana lahu, hakika sisi tumembainishia yeye njia. Inna hadainahu sabil, hakika sisi tumembainishia yeye njia ya uongofu. Hii ndio njia ya uongofu. Imma shakira, imma atakuwa ni mwenye kushukuru, wa imma kafura, au ni mwenye kukufuru. Moja mambo mawili, lakini njia ya haki ishabainishwa kwamba ni hii. Huu ndio Uislamu. Wa hadainahu najdain, na tukamuongoza yeye, tukambainishia yeye njia mbili. Ama sema hadainahu sabila, tukambainishia yeye njia. Hii ndio njia ya haki na hii ndio njia ya batil. Imma shakiran, imma atakuwa ni mwenye kushukuru, wa imma kafura, na imma atakuwa ni mwenye kukufuru. Inna a'tadna lilkafirina salasil, hakika sisi tumewaandalia makafiri minyororo, wa aghlalan, na pingu nzito, wa sa'ira, na moto. Inna a'tadna lilkafirina, hakika sisi tumewaandalia. A'tadna ay hayyana wa a'dadna, tumewaandalia lilkafirin, allamu lilikhtisas, salasila jamu ya silsila, wa huwa ghairu munsarif li sighati muntaha aljumuu. Lakini Nafi na Al-Kisai na Hisham na Shu'ba wakasoma salasilan wa aghlala bitanwin, litanasub liyunasiba ma ba'dahu, kwa sababu ya tanasub. Wa aghlalan, na pingu nzito, halaqatun min hadid tudau fi al-unq, mandakozi zile pingu zinazowekwa katika shingo ndio aghlal. Idhil aghlalu fi a'naqihim was-salasil yushabun, wakati mandakozi, yani yale mapingu yaliyofungwa kwenye shingo yale. Mandakozi ni ile miti kama walikuwa wakifungwa watumwa wanavishwa kwenye mashingo yao, huyu na huyu na huyu wanaongozana, inaitwa aghlali zile. Na salasil ni minyororo.
Kwa hiyo aghlali zinakuwa katika shingo. Idhil aghlalu fi a'naqihim was-salasil yushabuna. Inna a'tadna lilkafirina salasila, tukisoma qiraa cha al-Kisai na wengineo, inna a'tadna lilkafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira, yajuzu pia katika qiraa samia. Hakika sisi tumewaandalia makafiri minyororo na pingu, wa sa'ira na moto. Sa'ira nara musira wa hiya almuqida, moto ni kuwaka. Innal abrara yashrabuna min kasin, hakika watu wema watakunywa katika mvinyo ambao kana mizajuha kafura, kichanganyio chake ni kafur. Hakika watu wema watakunywa katika mvinyo ambao kichanganyio chake ni kafur. Siku ya Kiyama watu wema watastareheshwa kwa kupewa mvinyo, si hapa duniani. Mvinyo hapa duniani haramu, na mvinyo wa akhira umeelezwa ulivyo, sifa yake, hauleweshi wala hauumizi kichwa wala mtu azungumze haropoki maneno ya ovyo ovyo. Watakunywa katika janna, watajipongeza huko. Al-adhan bado dakika ngapi leo? Dakika 4 bado mbili, bado moja, athini kabisa. Ukiandaa kwa dakika 4 ishafika. Tu dakika 3. Tuendelee kidogo ili kesho inshallah tumalize juzu hii, juzu ya Tabarak. Ainan badali kafuri ni chemchemu ambayo, ainan kafur ni chemchemu ambayo, kwa sababu ni badali. Yashrabu biha ibadullahi, watakunywa kwenye chemchemu hiyo waja wa Allah. Yufajirunaha tafjira, wataivuta kuivuta wanavyotaka. Wayafajirunaha tafjira, ay yadilunaha haythu sha'u, ni chemchemu lete, ni chemchemu lete kwa huku, yaja kwa huku, lete kwa huku, pitisha kwa hapa. Kwa hiyo yufajirunaha tafjira, yadilunaha haythu sha'u, wataigeuza vile wanavyotaka wao. Allah ndiye anajua wasifu wa mambo ya peponi yalivyo, lakini ni chemchemu hii watakaokunywa waja wa Allah waliowema. Aina yashrabu biha, alba'u bimaana min, ay yashrabu minha, watakunywa katika chemchemu hiyo. Ibadullahi ay humul abrar, hum al-abrar, waja wa Allah wale waliowema. Kichanganyo chake itakuwa ni kafur. Kafuri ina harufu nzuri. Kwa hiyo mvinyo wa akhira una harufu nzuri, sio kama haya mapombe yanayonywewa humu duniani. Mingine yanuka vibaya kama mikojo, mingine kama, kila mmoja na harufu yake. Yufuna bin nadhri, waja hao walikuwa wanatekeleza nadhiri. Yufuna bin nadhri, waja hao walikuwa wanatekeleza nadhiri. Wayakhafuna yawman, na wanaiogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, imekuwa shari yake ni yenye kuenea. Wayakhafuna yawman, na wanaiogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, imekuwa shari yake ni yenye kuenea. Shari yake ni kubwa sana, wanaogopa siku ya Kiyama. Shari yake kwa maana shida zake na vitisho vyake, mustatira ay fashia muntashiran fi kulli wajhi fi kulli jiha, imeenea katika kila upande. Yuqalu istatara alhariqu idha intashar, umeenea moto. Au istatara as-subhu idha intashara dawuhu, imeenea, umeenea mwangaza wake. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina, na wanalisha chakula pamoja na kukipenda. Ala hubbihi, pamoja na kukipenda. Ala kwa maana ya maa. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, na wanalisha chakula pamoja na kukipenda. Miskinan, wanamlisha chakula maskini. Wa yatiman, na yatima. Wa asira, Mateka yule wanawalisha chakula. Wayutimuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, na wanalisha chakula pamoja na kukipenda maskini, yatima na mateka, wote wanawalisha chakula hao, pamoja na kwamba chakula hicho wao wanakipenda, lakini wanatoa, kwa sababu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtapata pepo, hamtapata wema, kwa maana pepo, mpaka mtoe mnavyovipenda. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, wala msivikusudie vibaya ndio mkatoa, kuona kwamba hiki mkate bado ushaoza usiutaki tena, maskini kula huo wakati ushaoza, au umekula ushabakisha pale, sasa utafuta, hakuna mtu amekuja kula hapa. Lakini kwanza ulikuwa una uchoyo kwamba hakitakutosha, mpaka ulipokosa umeshiba, umetayari, utakuwalisha watu makombo. Sasa waumini hawako hivyo, wao wanatoa vile wanavyovipenda. Al-asir anafahamika kwamba asiri ni mateka aliyetekwa katika vita. Yatima ni yule aliyefiwa na baba yake na hali ya kuwa bado hajafikia baligh, ndio anaitwa yatima. Yatima mwanadamu ni yule aliyefiwa na baba yake na hali ya kuwa hajafikia baligh, huyo ni yatima. Wayutimuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, na wanalisha chakula pamoja na kukipenda maskini na yatima na mateka. Innama nut'imukum liwajhi llahi, wanawaambia hakika sisi, hakika hapana vingine, sisi tunawalisha nyinyi chakula kwa ajili ya Allah. Innama, hakika, wanawaambia hakika hapana vingine, nut'imukum, tunawalisha chakula liwajhi llahi, kwa ajili ya kutafuta wajhi wa Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala kushukuriwa. Tunakifanya ni kwa ajili ya wajhi wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatutaki malipo yoyote. Bila af'ali kalmukafat bil mali wala shukura, ay bil aqwali kathanai wa nahwihi. Inna nakhafu min rabbina yawma, hakika sisi tunaiogopa kwa Mola wetu siku abusan, yenye kukunjwa uso, qamtarira, siku ngumu. Inna nakhafu min rabbina, hakika sisi tunaogopa kwa Mola wetu, hakika sisi tunaiogopa kwa Mola wetu yauman abusan, siku yenye kukunjwa uso, qamtarira, siku ngumu. Yauman abusan, siku yenye kukunjwa uso, qamtarira, shadid alahwali, siku ngumu tunaiogopa siku, yani siku ya Kiyama. Kwa hiyo haya tunayafanya ni kwa sababu ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuogopa siku ya Kiyama. Fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm, atawakinga Allah na shari ya siku hiyo. Fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm, atawakinga Allah na shari ya siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, na atawapa wao uzuri na furaha. Walaqahum, na atawapa wao nadratan wa surura, uzuri na furaha. Fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm, atawakinga Allah na shari ya siku hiyo, hiyo siku ya Kiyama, shari yake wao watakuwa wameaminishwa, wamekingwa na shari. Walaqahum ay a'tahum Allah, na atawapa wao nadratan husnan wa bashashan wa bariqan fi wujuhihim, atawapa uzuri, bashasha na kudiritika nyuso zao. Walaqahum nadratan, atawapa wao uzuri wa surura na furaha, ay farhan fi qulubihim, kwa sababu kwenye wujuhu yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira. Wajazahum bima sabaru, na atawalipa wao kwa vile walivyosubiri. Wajazahum ay athabahum, na atawalipa wao bima sabaru, kwa sababu ya vile walivyosubiri. Itakuwa ma ni mausula. Ukifanya masdaria utasema atawalipa wao Allah kwa kusubiri. Atawalipa nini? Jannatan wa harira, pepo na nguo za hariri. Jannatan kwa maana jannatan adhimatan yadkhulunaha, pepo. Kutafsiri janna kwa pepo ndio sawa kuliko kwa sababu bustani.
Jannatan wa harira, pepo na nguo za hariri, kwa sababu walibasuhum fiha harir, na mavazi yao humo katika janna ni hariri. Kadhalika yalbasuna min sundusin wa istabraq, watavaa katika hariri nzito na hariri nyepesi. Muttakiina fiha ala al-araik, hali ya kuegemea humo juu ya makochi, wataegemea kwenye makochi yao, ala al-araik. Muttakiina fiha ala al-araik, araik ni jamu ya arika, wa hiya sarirun turkha alayhi hajalatuhu almuttasila bihi. Ala al-araik, juu ya makochi. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, hawataona humo joto wala baridi, hawataona humo joto la jua wala baridi. La yarawna fiha shamsa, hawataona humo joto la jua, wala zamharira, wala hawataona baridi kali. Hakuna joto huko kwamba hebu kafeni hapa washa isi, hakuna joto la jua wala hakuna baridi kali, bardan shadida. Wa huna abara bishamsi anil harr liannaha sababuhu, ameabir jua kwa jua wakikusudia joto, kwa sababu ni sababu yake fi urfi akthari nnas. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, na hali ya kuwa ni vyenye kukurubia vivuli vyake. Wadaniyatan alaihim, na hali ya kuwa ni vyenye kukurubia juu yao dhilaluha, vivuli vyake. Wadhullilat qutufuha tadhlila, na ni vyenye kukurubishwa, ni yenye kukurubishwa matunda yake kukurubishwa. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, na hali ya kuwa ni vyenye kukurubishwa juu yao vivuli vyake, vivuli vimewakaribia kabisa pale walipokuwa wamekaa kwenye makochi yao. Mabwana wakubwa, ushakuwa ni mabwana wakubwa katika janna, kwa hiyo vivuli vinawakaribia kabisa. Ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba alkafirina an-nar. Ukuluha daim, vyakula vyake ni vya kudumu. Wa dhilluha, ay wa dhilluha kadhalik, na vivuli vyake pia hivyo hivyo vitakuwa ni vya kudumu. Tilka uqba alladhina ittaqaw, huo ndio mwisho mwema wa wale waliomcha Allah. Wa uqba alkafirina an-nar, na mwisho mbaya wa waliokufuru ni moto. Katika sura Ar-Ra'd imekuja. Kwa hiyo wadaniyatan alaihim dhilaluha, na hali ya kuwa ni venye kukurubia juu yao vivuli vyake. Wadhullilat qutufuha, na ni venye kukurubishwa, ni yenye kukurubishwa matunda yake. Qutufuha, qutufuha inakusudiwa matunda, jamu ya qitafu au qitfun, ni jina la unqudi, zile vile vikole vile vya matunda kama zabibu, vile vikole vyake inaitwa kutufu. Tadhlila, kukurubishwa, ni masdari ambayo ni muakkidi hapo. Kwa hiyo si kwamba sasa ukitaka maembe mpaka utafute magongo uanze kuchucha piga au pande juu uanze kutikisa mara umeanguka. La, utaka embe uchukua tu, utaka zabibu uchukua tu, ni kuchukua tu, si masala ya kwenda kuparamia kufanya hivi. Wataka dafu utafute wakwezi au pale tafute kamba upande tabu. Hapana, kila kitu sahihi. Uanze kumenya dafu ile hivi, mara umelikata vibaya au mara umejikata, hakuna mambo hayo. Kila kitu kimesahilishiwa katika janna, kwa sababu wewe ni mfalme. Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda, na watazungukiwa na vyombo vya fedha. Vyombo vyao vitakuwa na fedha. Hii ni moja katika janna, kwa sababu pepo ziko ngapi? Kwa mujibu tulivyosoma katika suratu Rahman, pepo ziko ngapi? Nne. Pepo mbili za fedha na pepo mbili za dhahabu. Fedha kila kitu kilichomo ndani yake, kila kitu cha silver, na pepo nyingine kila kitu cha dhahabu. Sasa hawa watakuwa katika ile pepo. Hii ni moja katika aina ya pepo ambazo vitu vyake ni vya dhahabu. Sawa, ndio maana nasema wayutafu alaihim bianiyatin min fidda, na watazungukiwa na vyombo vya fedha. Wayutafu alaihim ay yaduru alaihim, watazungukiwa juu yao bianiyatin min fidda, Na vyombo vya fedha, wa akwabi, na bilauri, kanat qawarira, zilizokuwa ni za vioo, bilauri za vioo, kwa maana kwa glass. Tushbihu alqawarira azzujajiyya fi riqatiha wa shufufiha, zinazofanana na bilauri za vioo katika ule wepesi wake na shafafia yake, kuona maji yale unayoona kwa ndani. Kwa alifu ni itlaqi hapo, kanat qawarira. Kwa alifu hii imetawallad kutokana na ishbaa. Jia biha liriayati alfawasil allati buniyat alaiha as-sura. Wata ndio maana akasema qawarira min fidda, vioo vya fedha. Qawarira min fidda badali vioo vya fedha. Qaddaruha taqdira, walivyovikadiria kukadiria. Qaddaruha, walivyovikadiria taqdira, kuvikadiria. Yani qaddara as-suqatu al-akwab ala miqdari akufi ash-sharibin, wale wenye kunyesheleza wale wamevikadiria vile vyombo, zile bilauli kwa kiasi cha viganja vya wenye kunywa. Kikamata kwenye mkono wako kimeingia sawa sawa. Au qaddaru sharab, au watakuwa wamekadiria kile kinywaji ala qadri hajati sharibin, kwa kadri ya haja ya mwenye kutaka kunywa, min ghairi ziyadati wala nuqsan. Ikija bilauri ikiletwa pale, basi kile kilichokuwemo mle ndani kinakutosha. Wa huwa aladhu wa ashha. Na maana zote ni sawa hizo. Kwa qaddaruha taqdira. Wa yusqauna fiha ka'sa, na watanyweshwa humo mvinyo ambao kana mizajuha zanjabila, kichanganyio chake ni zanjabil, kichanganyio chake ni zanjabil. Zanjabil maana yake ni tangawizi. Pia kuna mvinyo utakunywa tu harufu yake umechanganywa na zanjabil. Ibn Kathir asema fataratan yumzaju lahum, mara nyingine huchanganyiwa wao asharabu bilkafur wa huwa barid, na kafuri ambayo iko baridi, kwa sababu kafuri si kali, haina ukali. Wataratan yumzaju lahu bizanjabil wa huwa har, na mara nyingine watachanganyiwa wao kwa zanjabil, na zanjabili iko har, iko moto, kwa maana ina kama muwasho fulani, liyatadila al-amru, ili jambo likae sawa sawa. Kwa hiyo kuna tanwii katika masala haya. Tusimamia wapi hapo? Ainan fiha tusamma salsabila, ni chemchemu iliyomo humo katika pepo inayoitwa salsabila. Ainan ni chemchemu, fiha iliyomo katika hiyo pepo, tusamma inayoitwa salsabila, inaitwa salsabila jina lake. Na tusikii haya zinatiririka, hazina nafasi. Katika naimu za watu wa peponi, neema zao kwamba watakuwa na watumishi wanaowazungukia pale na vinywaji katika majalisi zao. Kuna watumishi wanakuja wapitisha hiki. Ala sururin mutaqabilin yutafu alaihim bika'sin min ma'in, watakuwa wanazungushiwa pale glasi za mvinyo. Pia ni kwamba ahlul janna vyombo vyao ni vya fedha na vioo vya fedha, na kuna ambao katika pepo yao itakuwa vyombo vyao vya dhahabu. Yutafu alaihim bisihafin min dhahabin, watakuwa wanazungushiwa na sahani za dhahabu. Fanya amali, inategemea sasa amali yako imefikisha wapi. Kuna wengine kila kitu chake katika pepo ni dhahabu tu, mpaka mchanga wa peponi, mpaka turba ya peponi ni dhahabu, majengo ya dhahabu, kila kitu dhahabu, vyombo vya dhahabu. Jannatani min fidda aniyatuhuma wama fihima, pepo mbili zitakuwa za fedha, vyombo vyake na kila kilichomo ndani yake. Wa jannatani min dhahabi aniyatuhuma wama fihima, na pepo mbili za dhahabu, vyombo vyake na vile vilivyomo ndani yake. Wal hadithu akhrajahu ash-shaykhan min hadithi Abdullah bin Qais. Kwa tunaweza kuishia hapa ili kesho tukianzia hapo tunamalizia na al-mursalat. Wayatufu alaihim wildanu mukhalladun, na watawazungukia wao watoto wa peponi walioumbwa kwa kuwa wa milele.
Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an mansura, utakapowaona wao utawadhania wao ni lulu yenye kutawanywa. Asema turudia ya sita, aina yashrabu biha ibadullahi kafur, ni chemchemu ambayo watakunywa waja wa Allah. Aina yashrabu biha ibadullahi kafur, ni chemchemu ambayo watakunywa waja wa Allah. Yufajirunaha tafjira, wataivuta kuvuta wanavyotaka. Yufajirunaha, wataivuta tafjira, kuvuta wanavyotaka. Utakaipite kwa wapi? Kama vile unaovutiwa maji wewe, bomba la maji. Kwa hiyo chemchemu yako utakaije kivipi? Vile unavyotaka wewe. Mimi nimekaa hapa kwenye majlisi yangu, sasa nataka chemchemu ije kwa namna hii, vile unavyotaka wewe, usitaabike. Allahu akbar. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. السابع اليوم.